Mimi naitwa Emil Pascal Matewa, ni mkazi wa mkoa wa Morogoro na ni kazi yangu ninaendesha gari ya kampuni ya Sabit Mohamed Islam. Katika hii kampuni iko mkoa wa Morogoro. Nimetokea Morogoro nikiwa nikipakia mchele kwenye kiwanda cha mchele cha Wilima, naelekea Dar es Salaam. Gari imekuja imefeli breki maeneo ya Ubungo, na nikailazimisha nisipate kugonga magari mengine, nikaangusha gari maeneo ya Ubungo. Lakini nashukuru kwa yote, Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumetoka salama na tukapata ulinzi wa haraka kutokana na askari wakawa wapo hapa hapa wakadhibiti jinsi ya mzigo na hii mali ya gari ambayo ilikuwepo hapa kwenye huu mzigo. Ndio jinsi ambayo ilivyokuwa imetokea katika hii ajali ambayo nilikuwa nayo na ilipotokea hii ajali kwa kutokana gari tu ilifeli tu breki, na nikishika breki na hand brake gari imekataa, nikabidi nilazimishe kukata kona na gari ndio ilipokuwa imeanguka gari au nimeiangusha gari kwa kuilazimisha, kwa sababu nisigonge magari mengine zaidi ya hapo.
Kwa jina naitwa Stanislaus Fraternity Temba. Kiujumla nilikuwepo nimeshuhudia ajali inavyotokea. Huyu bwana alitokea upande kama magari yanatokea Mbezi kuelekea Buguruni. Naona alivyokata kona, alikata kona mzigo kalala upande mmoja. Mzigo ulipolala upande mmoja, gari kaanza kunyanyuka tela. Ilipoanza kunyanyuka tela, dereva kujitahidi ndio likamshinda likaanguka. Lakini kiujumla hapa magari mengi huwa yanaanguka kwa staili hiyo. Hata kuna kipindi nishaanguka gari nyingine imebeba mbao kwa staili hiyo hiyo. Kwa sababu hii kona madereva wanakuja hawaijui. Kwa hiyo unakuta na waangalii na mizigo walioibeba. Kwa mfano kama hii ilichosababisha paka mzigo kulala upande mmoja, kwa sababu hivi ni visafleti, mzigo wa umehifadhiwa kwenye safleti ambao ni mchele. Kwa hiyo mzigo yule safleti huwa vinateleza. Kwa hiyo unaonekana alivyokata kona vile visafleti vikateleza vikalala upande mmoja, ndio kusababisha ajali gari kuanguka.